Kifo, kifo, kifo cha baba, kifo, kifo, kifo cha baba, baba umeondoka umeniacha.
Pale nilipoambiwa ukipenda jeuri kwisha, leo nayashuhudia.
Asubuhi.
Safi basi.
Mama vipi?
Safi.
Naona unaimba.
Eh.
Sasa sikia, mimi naenda kazini. Hivi Asmani hajapita?
Amepita sasa hivi hapa. Sasa hivi ameenda hivi.
Yule mshenzi akipita makopo yote anakuta yeye.
Sasa ungewahi blaza. Ake sasa hivi yule hajazama yule.
Poa basi, mimi ngoja niende kazini hivyo. Kuna uji wa jana utakunywa. Afu hivyo vyombo vioshe vyote, sawa?
Ah, sawa, haina shida.
Ah, sawa. Ah, mke wangu. Karibu.
Asante sana.
Karibu kabisa. Karibu sana, karibu sana.
Sawa.
Pole na safari mke wangu. Na karibu, karibu umenikuta hivi.
Asante.
Shangazi anasemaje?
Hajambo, anaendelea vizuri.
Na wajomba nao?
Hawajambo.
Ah, mimi nipo hapa.
Haya, kushukuru.
Eh, nipo hapa.
Mnaendeleaje lakini?
Ah, basi salama kabisa. Kama unavyoona ugeni umeongezeka, kuna dogo janja.
Kwa hiyo tunakuwa tunaishi naye humu humu ndani.
Eh, tunakaa naye hapa hapa, tunaishi naye.
Kwa hiyo nyumba hii yenyewe, nyumba yenyewe sio kwetu. Alafu wewe mwenye nyumba mwenyewe ndo kama hivi. Muda wote na saa yote anakuja kututoa. Huyu tunaenda kuishi naye wapi? Alafu mwenyewe kazi yako yenyewe ndio hiyo.
Pia mke wangu, mimi ninachoamini kwamba wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Tutaishi naye kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tutakaa naye, tutakula kile ambacho nakipata, ila yule mtoto ana baba wala ana mama. Sasa kumwacha akiwa anaishi maisha ambayo hayaeleweki inakuwa sio vizuri, alafu maisha yake ni magumu mno. Kwa hiyo mimi nimeona sisi tuna afadhali, ni bora tukae naye hapa.
Kwa hiyo iko sawa, ila kwa maisha humu ndani naona hata hayako sawa. Maana unaweza anakuwa anakutokea, inawezekana akasema kwamba ndio mimi naishi maisha magumu, lakini humu ndani tunaweza kuvumilia.
Kuambia mke wangu, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Usimkatae mtoto, mtoto anakuja na baraka zake. Alafu angalia sisi maisha yetu ni magumu, hatuelewi alivyokuja ni riziki gani. Usimkatae, mimi naomba tumkubali, tukae naye mke wangu, sawa?
Sawa, kwa kuwa umeamua.
Sawa, mimi ngoja nikuache naenda kazini, maana ulivyonikuta hapa nataka niende kazini, ila aishi naye vizuri shemeji yako, asijisikie mnyonge, sawa?
Ah, sawa. Sawa.
Haya, sawa. Omari, mimi ngoja nikuache naenda kazini kwangu, ila sikia, huyo ni shemeji yako, kwa hiyo muheshimu kama unavyomheshimu, mpende kama unavyopenda shemeji yako, ishi naye vizuri, sawa? Mimi kazini.
Kazi njema.
Eh.
Karibu shemeji.
Ah, sawa.
Karibu tunywe uji hapa.
Sasa sikia, hapo ukimaliza kufagia utaosha vyombo utaenda kisimani. Hapa sio kwenu.
Sawa shemeji, nimekuelewa.
Sawa, jitie jeuri alafu usifanye kazi.
Ah, hamna shemeji. Nimeamini wahenga wanavyosema, kufeli shule sio kufeli maisha. Niko mtaani kimziki najitafuta, niseme alhamdulillah, maisha yamebadilika. Ona na enjoy na furahi na jidai, ona na enjoy new life, wanangu na enjoy new life, kwa sasa na enjoy new life, ona na na oh, ah, na enjoy new life kwa sasa na enjoy new life, ona na enjoy new life oh, ayaya.
Hongera sana. Hongera.
Sasa
Kumbe wewe ni msanii?
Mara moja moja napitiaga.
Unajua. Unajua sana.
Mara moja moja napitiaga.
Kwa hiyo nyimbo ni ya kwako kabisa?
Eh, ya kwangu kabisa eh,
Umeandika wewe kwa mkono wako?
Eh, sema mimi sikuandika, sikupata bahati ya kuandika.
Ah, ipo kichwani tu au sio?
Kichwani eh.
Unajua sana mdogo wangu.
Eh.
Sema wewe kaza.
Eh.
Kwa jinsi nilivyokusikiliza, maana niko muda mrefu hapa ujue. Kwa jinsi nilivyokusikiliza.
Eh.
Ah, ipo siku wewe Mungu atakuona tu. Eh, Mungu si mwijaku ndugu yangu. Ipo siku Mungu atakuona utafanikiwa kwa sababu nimesikiliza sauti yako, nyimbo yako, unajua yani unajua sana. Sawa mdogo wangu?
Sawa.
Wewe kila siku ukipata nafasi wewe fanya mazoezi, sawa?
Sawa blaza.
Eh, unajua sana. Mimi nililala ndani huko ila nikasikia mbona kama nje kuna sauti tamu, nani huyu? Nikitoka kumbe mdogo wangu nikajua baba Diamond amefika kijijini kwetu. Kumbe ni wewe.
Wewe brother na sauti kama Diamond.
Hatari yani Diamond umemzidi Diamond. Yaani unajua sana. Unajua sana, yani sana.
Kama Diamond.
Nililala, umeelewa? Mimi nililala ila umeniamsha na nyimbo yako nzuri, wimbo sauti nzuri. Unajua sana mdogo wangu. Unajua sana. Unajua sana, yani tena sana, yani nimefurahi yani. Unajua mdogo wangu. Sema wewe pambana, sawa?
Eh.
Hivi Omari, Shemeji yako uko wapi?
Eh? Ametoka na ndoo hapa, itakuwa yuko kisimani nyumbani.
Ah, hajaniaga, maana unajua.
Mimi hapa aliniaga hapa.
Ah, Basi sawa.
Ametoka. Ila muda si mrefu amesema tarudi, manake amesema hakuna foleni.
Ah, basi hamna shida.
Eh.
Wewe utabaki nyumbani hapa sawa?
Eh.
Mimi hapa sasa hivi natoka hivi naingia kazini kama kawaida yangu.
Basi sawa brother, mimi nipo hapa nakula kula
Wewe endelea kuimba hiyo, pangilia mistari yako vizuri.
Eh.
Mimi naamini ipo siku Mungu atakuona utafanikiwa. Sawa mdogo wangu?
Basi sawa, haina shida.
Basi ngoja nikuache. Endelea na visi zako.
Hapo.
Haya sawa, mimi nijiandae.
Ah.
Mbona location inasema kama nimefika, afu sielewi.
Ah, ni kweli tumefika. Naona watu pale inabidi tuulizie.
Watu uulize kwanza na kweli. Mimi nikwambia jemedari, hata ungekuwa wewe kwa mfano.
Ngota. Hapo tukate kuna hilo hapo.
Ah, kuna hili.
Eh, hapo naingia hapo kushoto hapo. Sio mbali, karibu.
Wangu naomba tusisitize basi hapo.
Hapo.
Haya, kwa twende basi.
It's Isaac on the beat.
Eh, sio mbali. Ah, poa bro. Ah,
Nzuri ujio.
Eh, na ni kweli, alafu unajua vipaji viko huku shamba.
Ya kweli mwanangu, sababu hata mimi si nimeona pale makoni ile. Eh, yule mjini kama kuna
Kweli. Of course.
Maisha mwendo ni pole, ukipata shida leo usikonde, wengi wako kama wewe usijali, acha kulia, ni maisha makali, tizama kwanza uone kesho, usikonde uwape kichekesho, maisha itakuwa na matatizo, muombe Mungu atakupa uwezo.
Nzuri bwana, sio msiala bwana.
Eh, kweli. Ila sasa huyu kijana fika kwa huyu kijana nitakuwa mchunguze kwa makini. Sasa unajua si binadamu. Mwisho tunajiwekeza kwenye kitu fulani alafu mtu anakuja na kutia hasara na kwa ndezi.
Kula kula kula. Kula, mbona una mawazo sana? Kula, kula. Eh, kula. Kula. Kula ni kula. Ah, uji mtamu.
Unajua kupika sana mke wangu.
Asante.
Unajua sana. Eh, gari.
Gari.
Kuna nani tena?
Gari.
Je, kwa majambazi? Eh. Karibuni. Ah, bwana Kaojo. Karibu sana. Ah, kina nani hao?
Wageni wako hao.
Wageni wangu. Ah, ondoka wapi? Mbona sija kuona kijijini hapa gari kama hivi. Basi wakaribishe, wakaribishe. Ila wasiwasi, sijua. Ndio.
Ile milioni 10 utaniingiza kwenye hii account. Yes.
Hapo. Tayari bosi tumefika.
Hakika.
Eh, tumefika.
Da, mpenzi wangu, kusema kweli mimi nakushukuru sana kwa mambo magumu ambayo nimeyapitia kupata wewe. Kifupi nimeenyeka na nashukuru sana leo mpenzi wangu niko na wewe na enjoy maisha, najisikia kama mtu nimepata sana kuwa na wewe, yaani sijui niseme nini, vitu vya kuongea vinaniisha.
Wewe vipi wewe?
Oh, sasa mimi kuna kitu nikwambie. Kama oh, maana kuna jamaa mwita Chiba, unamfahamu?
Alilongoza na viazi kule chini hapo.
Eh, sasa yule mwanangu kuna ilikuwa juzi hapa jamaa wako ameingia hapa, umeelewa? Chiba amempangilia, umeelewa? Sasa mimi imeniuma. Umeelewa?
Kwa hiyo ina maana Chiba anatoka na mke wangu mimi, si ndio?
Yaani sio kwamba na maana, yaani nimeona mwenyewe. Umeelewa? Sasa hapo cha kufanya kufuatilia kimya kimya. Umeelewa?
Subiri.
Na kule Chiba ametoka, inawezekana amekuja kwako. Umeelewa?
Kwangu vipi amekuja kwangu vipi au?
Kule ameondoka, ameaga wewe anakuja.
Ah, itakuwa amekutana na mwanamke wangu, si ndio? Sasa mwanamke wangu mwenyewe ametoka msimani na kisimani. Subiri, Chiba yeye njia zake wapi anakopitaga yeye?
Yeye ameingilia pale, umeelewa?
Sikia, twende. Twende kwa Chiba huko.
Yaani mimi ni wako mpenzi wangu, tutaishi kama tunavyoishi zamani, mimi na mpenzi wangu huyo nyuma yangu.
Ah, mimi nashukuru sana
Sawa.
na sijui nikupe zawadi gani.
Twende dogo, endelea nenda kujua mimi machaka babake.
Oh, nyumba yenyewe ndio hiyo. Sasa hakuna naleta manjegeka oh.
Ah, hapo ndo kwao.
Taja mwanangu na kuzingua.
Sasa sikia, mimi sikutaji dogo, sawa. Wewe rudi. Mimi naenda kumalizana nao, sawa?
Sasa mama, tuingie ndani basi tukapoe kidogo, au vipi?
Mm. Haya, sawa.
Nilikuwa na ndoto na wewe ndani, mikono yangu mitupu, moyo wa dhahabu. Uliniacha kwa yule mwenye pesa nyingi,